Hamza, jana kuamkia leo nimeota vitu ambavyo sivyo.
Acha kunitia wasiwasi, vitu gani hivyo?
Nimeota nala nyama za watu na kucheza ngoma za kichawi. Hiyo ina maana gani?
Da! Sijui kaka, kwani wewe unajua? Kivyako ndoto manake nini?
Niliwaza na kuwazua, nikatia na kutoa, lakini sikupata jibu bro.
Acha nifikirie bro, nikipata jawabu lolote nitakujulisha.
Haina wasi basi, acha nifike kibarazani bro.
Usitie shaka, nitakutafuta bro.
Mbeo mtu maisha sasa yamebadilika.
Wapenda sana kulalamika kuhusu maisha ya sasa hivi.
Lazima tuangalie tunapokwenda, sisi sio vichaa.
Ni sawa rafiki yangu, onaje tuende kwa mshirika wa mizimu tukasafishe nyota zetu?
Kwani nyota ndio tatizo letu?
Ukiona mambo hayaendi vizuri, tatizo ni nyota.
Sawa, twende zetu.
Psycho on the beat. Psycho on the beat.
Unashangaa nini? Ni mimi.
Da, kwani umetoroka jela sana?
Wala mimi sijatoroka, alijisikia wenyewe kuniachilia.
Hapana, ulikuwa unafaa kutoka huo mwaka unaofuata.
Ndo mimi mwingine photocopy.
Dada, kwani kaka Nila anaenda wapi?
Mimi sijui alikokwenda.
Nasikia kaka afanya uni huku mtaani. Je, ni kweli?
Ulizipata wapi hizo habari?
Kwani usikii umbea huko mtaani ama umeacha shobo huko mtaani?
Sawa, twende tukamtafutie kaka, ni siku nyingi hatujamuona.
Sleepless Beat.
Hamza! Unashangaa kuniona?
Tusamehe.
Nikuja kuwakumbusha kifo chenu kiko karibu.
Tusamehe, ilikuwa ni tamaa za kidunia.
Unalo tu.
Ah kaka, kweli Mola ametenda. Samini uko huru sasa.
Mweza kila kitu na mtaa wasemaje?
Bado hauna maana. Na isitoshe Tobias amekataa kulipa rent. Toka uende jela.
Usihofu kwa hilo. Sasa nimerudi rasmi. Niachie mimi.
Sawa kaka, wewe pumzika. Acha kakuandalie japo kikombe cha chai.
Sawa, nitafurahi sana ndugu wangu.
Usiniambie furaha ulionayo, ama kwa sababu uko peke yako.
Wala sijasema hivyo Nila.
Sasa furaha ya nini? Afadhali huzunike, ndugu yako yuko ndani.
Nila, kwani hujapata habari ndugu yangu ametoka jela?
Kwani sasa tuko mwaka wa 2025?
Hapana, ametoka kabla siku zake hazijaisha.
Kuwa makini naye, aweza kuwa ametoroka jela.
Kijana, karibu sana, najua shida yako.
Afadhali umejua Tibu, nini maana ile ndoto?
Kijana, tatizo lako ni kubwa, hivyo basi usipokuwa makini utaumbuka.
Ni vipi mtabibu, nieleweshe basi.
Mwaka uliopita ulifanya kosa, je, unalikumbuka?
Acha mieyusho, kosa gani hilo nilifanya? Na kama nilifanya mbona sijaenda jela?
Watu hawafahamu, ila mimi nina uwezo wa kufahamu lolote lile.
Nimekushinda, tafuta shughuli zingine za kufanya.
Huyu kijana kiburi kitamponza.
Hey, kule naelekea mimi naona nitakuwa chizi.
Kwa nini kimetokea mpaka wasema hivyo?
Ni issue za hapa na pale kweze sikutie baridi.
Naweza kusaidia, niambie bro.
Kwa mfano umeoa, aje amuue bibi yako. Watu wawili nani ana makosa zaidi?
Aliyeua ndugu yangu, maana ni damu moja naye.
Uko sahihi, mimi na wewe hatuwezi kuwa kitu kimoja.
Wewe Tobias, sikutegemea kama ungefanya upuzi kama huu.
Mbona sikuelewi bro, kulikoni?
Yaani nilivyokuwa siko, ulikuwa unamwonyesha mdogo wangu unyonge.
Hizo ni shobo tu, yeye hajidai renti mwisho wa mwezi ukifika.
Sikiza nikwambie, nakupatia siku 3, deni langu umelilipa. La sivyo najafunga hii room na vyombo vyake. Nguo tu ndo nitakuachia, maana sivai nguo za kunguni.
Sawa, nimekusikia. Niongezee siku maana hizi ulizonipa ni siku kidogo. Na hali ya sasa ni ngumu.
Siongezi siku, pengine nikupunguzie, maana ulijitakia mwenyewe.
Da, nimefanya nini mimi Tobias? Acha niwaze, nijue nitafanya vipi.
Mbaya dogo, mbona changamka?
Nimedhani mama mtaa baada ile tukio.
Mimi siwezi kimbia, kwani kipi sijaona hapa?
Basi ujue pia wewe utumbuka.
Mwache aje tuje tupambane.
Unajigamba sana lakini ujue chako kiko motoni.
Basi sitishiki na vitu vidogo vidogo.
Unaongea sana lakini ujue hakuna tia ya mkono wake. Na mamba na ukatoka salama.
Mimi nende zangu, wewe sielewa.
Usiniogope, ni mimi kaka.
Hivi inawezekanaje wewe kurudi duniani?
Nimeweza kurudi wakati wale walionifanyia unyama walipokosea masharti.
Kina nani hao na ni masharti gani?
Kwa sasa muda bado, na huko unakotaka kwenda usiende, rudi nyumbani.
Umejuaje kuwa kuna mahali nataka kwenda?
Alifani atakueleza ukweli wote.